Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu sana kuhusiana na situation nzima ya Harmonize Konde Boy kuamua kufanya kazi, kuamua kuandaa tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Afro East Carnival. Hili litakuwa ni tamasha ambalo lita contain almost siku tatu, ambapo litaanza mnamo mwezi wa tatu, mwezi April, kuanzia siku ya tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 pale Tabata shule, viwanja vya Tabata shule pale jijini Dar es Salaam. Sasa Harmonize bwana alitangaza muda sana kuhusiana na tamasha hilo, alianza kudokeza tokea mwaka jana, lakini mnamo Februari mwaka huu ndipo akatilia mkazo kuhusiana na situation hiyo ya kufanyika kwa tamasha hilo la Afro East Carnival, ambapo tarehe husika ilikuwa ni tarehe 5 April mwaka huu hapa. Tarehe 5 March, nazungumzia tarehe 5 March, yani itakuwa ni mwezi wa tatu tarehe 5. So kwa mujibu wa vitu hivyo ambavyo alivitangaza Harmonize bwana, ni kwamba amenunua mpaka yale matangazo, amekodisha mpaka yale billboard, zile mabango yale ya matangazo barabarani kwa ajili tu ya kutangaza show yake hiyo. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia ametangaza kwamba anaachia EP, ambapo EP yake Diamond Platnumz amedai kwamba ataiachia mnamo tarehe 4 mwezi huo huo March, yani mwezi wa tatu tarehe 4 yeye ataachia EP yake. Sasa hiki kitu ni kwamba kimetafsiriwa vibaya tofauti kidogo katika mitandao ya kijamii. Wameona watu kama vile Diamond ana kusudi la kuzima upepo wa tamasha la Harmonize ambalo litafanyika pale Tabata jijini Dar es Salaam, ambao tamasha la Harmonize linafanyika tarehe 5, lakini Diamond ametangaza kwamba ataachia EP yake tarehe 4. Sasa kutokana na hiyo situation bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na watu wameona kabisa kwamba hizi zilikuwa ni figisu, kama vile Diamond Platnumz bwana ana mpango wa kuenda kutibua kwa namna moja au nyingine. Lengo ni kutibua tu, yani mambo yasiende sawa katika EP yake, katika tamasha la Harmonize. So imekuwa ni issue nzito kiukweli, ambapo kuna page hapa zimeripoti kwamba EP ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz rasmi kuachiwa mnamo mwezi March tarehe 4 mwaka 2022. Yani hii ndio itakuwa EP ya kwanza kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz tokea aingie katika game ya muziki wa Bongo Flava hajawahi kabisa kurelease EP, yani extended playlist, huwaga ana release album, na mpaka sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amesha release album mbili, Kamwambie pamoja na A Boy from Tandale, na tunatarajia kwamba baada ya EP, kwa sababu alishatangaza kwamba baada ya EP yake hiyo ataachia album yake ambayo watu wengi sana wamekuwa wakispeculate kwamba itakwenda kwa jina la Swahili Nation, kwamba kutokana na hiyo issue ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiria album ya Diamond kwa muda mrefu, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe anadai kwamba ameandaa nyimbo 52 kwa ajili ya album yake. Sasa idadi ya nyimbo hizo ni kubwa mno, kiasi kwamba hawezi akarelease nyimbo zote 52 katika album. Kwa hiyo ndo maana akaamua aandae kwanza EP, kwa hiyo atatanguliza kwanza EP and then baada ya hapo ndio itafuata album. So EP yake hiyo bwana ameisema kwamba itatoka March tarehe 4 mwaka huu 2022, ambapo watu wamekuwa concerned na kuhisi kabisa kwamba Diamond bwana amefanya hivi, lengo tu ni kuzima upepo wa Harmonize, kwa sababu naye pia Harmonize ana tarehe 5 mwezi March, yani siku moja baadaye anaachia, anafanya show pale Tabata. So kuna page hapa imeandika kwamba bwana, the wait is over. Yes, ni kwa mashabiki wote wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu extended playlist ya kwanza kabisa kwenye maisha ya mwanamuziki huyo nguli wa Bongo Flava, ambapo sasa hivi rasmi itaachiwa mwezi ujao tarehe 4, yani tarehe 4 March mwaka 2022. Hata hivyo bado haijawekwa wazi kwamba EP hiyo itakuwa na ujumla wa nyimbo ngapi. Ikumbukwe kuwa EP hiyo pia itaachiwa siku moja kabla tu ya tamasha la mwanamuziki Harmonize la Afro East Carnival linalotarajiwa kufanyika Machi tarehe 5 mwaka 2022. Bwana, hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Kuna page nyingine hapa wameandika pia kuhusiana na hii issue hiyo hiyo. Kwa mfano hapa wameandika kwamba bwana msanii Diamond Platnumz ametangaza kuachia EP yake ambayo anatarajia kuiachia mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo itakuwa ni EP yake ya kwanza kabisa tangia aanze mziki wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz Simba ameandika yes, March 4, 2022, my first EP in music life goes the title. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, EP ya kwanza katika maisha ya mziki wangu. Unazani tuiitaje EP hashtag Wasafi hashtag Diamond Platnumz. So ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na hiyo situation ambayo Diamond Platnumz ameiweka mitandaoni. Lakini pia vile vile watu wengine wamekuja, kuna watu wamekuja na majina kama yeye mwenyewe Diamond Platnumz alivyo request wadau wa suggest jina la EP yake hiyo. Lakini pia vile vile kuna watu wamekuja kuzungumzia issue ya kuwa released kwa kuna watu pia wamekuja kuzungumzia kuhusiana na release ya EP hiyo, ambapo imekuwaje tena wamepanga siku moja tu kabla ya show ya Harmonize. So kuna mtu anaitwa Franklin Hika anasema kwamba samahani sana kuna lakini EP maana yake ni nini? Lily Robert anasema kwamba bwana hiyo EP itakuwa ya ajabu. Zero himself anasema bwana kama anasema kwamba sio album tena ni EP. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Hans Magazi tu anasema bwana nauza. Okay, sijajua. Okay, watu wengi sana wamekuja kuweka hapa comment fulani hivi. Kuna mtu ambaye ameuliza kwamba huyu hapa anaitwa Juxi Wado 7 amesema bwana album inatolewa imepotelea wapi? Watu wamekuja kuuliza hivyo. Lakini kutokana na comment kuwa nyingi kuhusiana na hii situation, kwa mfano kuna comment hapa wadau wamekuja kuandika kwamba bwana huyu jamaa nilijua tu lazima amtaje Harmonize. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa B Feelings TZ amesema kwamba kiukweli kama du Harmonize tena, watu wameshangaa. Kuna mtu mwingine anasema bwana nadhani siku hiyo litakufa jitu. Kuna mtu mwingine anasema Konde Boy mjeshi njoo tunyoshe huyu mtu. Kuna mtu mwingine anasema bwana can't wait for it. Anasema kwamba can't wait for it. Hope that will be banger. Kuna mtu mwingine anasema bwana ile Swahili Nation mwaka gani unaachia? Huyo ni shabiki wa Tembo amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Buja Fesa amesema kwamba bwana hawezi tuangusha huyu bro, our champion, ameandika hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana anaisubiria kwa hamu sana. Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni, japokuwa kuna baadhi ya watu wameona kama vile Diamond ameipanga hiyo tarehe kwa ajili tu ya kumkomoa au kuhakikisha kwamba ile show ya Harmonize inapunguzwa kidogo makali kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa nitakuelezea tena kitu ambacho kimetokea, maana mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na hii issue ya Diamond ku release EP kabla ya album yake, na EP hiyo ameamua kwamba apange tarehe moja kabla ya siku ya show ya Harmonize ya tamasha lake lile la Afro East Carnival. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unahisi kwa nini Diamond Platnumz amefanya hivyo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.